Mheshimiwa, shida yangu ni kitu kimoja. Kuna miaka miwili iliyopita niliwahi pata tatizo nikiwa mimi na wenzangu watano. Kwa hiyo tunamshukuru diwani alitusaidia na akatupigania, alipambana kwa ajili ya kutusaidia ili kuweza kumaliza jambo letu.
Jambo gani?
Tulipata kesi ya mauaji PI. Kuna watu walipigwa hapo bondeni.
Do.
Sasa polisi walivyokuja kufanya utafiti, ikasemekana bodaboda wa Kiluvya kituo hicho hapo ndo waliohusika. Kwa hiyo baada ya kufika hapo hawakujua wamkamate nani, maana bodaboda ni watu wengi. Kwa hiyo wakatukamata, wakafika kituo cha polisi wakasemaje, bwana, nyinyi kesi yenu kuanzia sasa ni mauaji.
Do.
Sasa walikuwa wanaongea kwa lugha ya kiaskari sijajua, akasema bwana, hawa andika PI. Sasa sisi tumetoka uraiani, mheshimiwa, ukituambia PI hatujui.
Tuendelee, tuendelee.
Tulipopata kesi ya mauaji tukaenda huko magerezani, tukawa tunawatuma watu, jamani, nendeni kwa mheshimiwa basi mwambieni atusaidie. Kweli mheshimiwa akatusaidia mpaka tukaweza kufanikiwa na Mungu pia akatusaidia. Baada ya kutoka tukamfuata tukasema, mheshimiwa, tunakushukuru kwa juhudi yako.
Kwa hiyo muko huru au zamana?
Tuko huru, kesi imeisha.
Sawa. Piga makofi. Nchi inatendaga haki, tunanongwa. Nani anampenda huyo jamaa? Wewe una mchumba? Hujapata mwingine? Wewe mpe maiki. Huyu jamaa anahitaji faraja nyie. Nilishasema tufarijiane, kule Kisarawe kuna wajane. Una mchumba?
Mheshimiwa, sina mchumba mheshimiwa.
Hujapata?
Sijapata kabisa, kila ninakoenda naambiwa we kaka ukome, mimi ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo yani baada ya kuharibiwa yani hapa nipo nipo tu mheshimiwa.
Dada wewe mwenye miwani una mchumba? Unaye? Tafuta tafuta, ukipata mimi nitakusaidia.
Nashukuru mheshimiwa.
Hebu mpe huyo dada hapo maiki.
Huyu anaweza akanifaa huyu mheshimiwa.
Afisa tarafa una mchumba? Afisa afya una mchumba mama? Mimi nasimamia harusi. Diwani anatoa ukumbi. Mkurugenzi chakula. Basi bwana, nilikuwa natania. Tunafanya utaratibu pale bwana, kuna pikipiki huko. Mimi sio DC mpeche mpeche, nishawaambia. Unakaaje wananchi wamekaa hivi afu unapiga maneno unaondoka. Niko hapa kwa hisani ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio mimi nimewaambia mimi ni DC wa viwango vya shake before use. Inaitikisa kwamba tikisa kabla ya kutumia. Ukinywa hivi hivi utavembewa.